Hot Power. Hot Power.
Inaonekana sasa watangazaji ama waandishi wa habari wa Zanzibar huwezi kufanya nao kazi bila tipu, ndio ilivyo.
I'm not sure lakini
Wewe unachukua tipu ukaenda kufanya kazi,
sasa ngoja nije kwanza kwa sababu najua hapa nataka tu, hii ni lecture. So far tunataka tupeane elimu kidogo. Tuna grupu ya watangazaji ambapo nafikiri tumezungumza na nadhani wewe mjadala umeuona huko kamoni unitafute. Sasa issue iko hivi. Kuna vitu ambavyo vinaweza kuwa habari kwa watu wote na kuna vingine vinabakia kuwa habari kwa wale ambao wenyewe wameandaa hiyo habari. Mathalan, jana ilikuwa ni taarifa ambayo imeandaliwa na media fulani. Sasa kwa sababu hiyo media imeandaa na ina kitu chake inakifanya kwa maana ya kutengeneza fan base ya hiyo media, lakini pia kujipeleka zaidi kwenye jamii, inakuwa ni ngumu kwa media nyingine ambayo ipo kwenye karia kama ile kwenda kusupport kile kitu. Sijui umenielewa? Lakini hoja ambayo ilikuja ama ilianzishwa ni kwamba kwa nini online media hazikuwepo nyingi pale ambazo hizi hazina tabaka lolote. Changamoto ndio iko hapo. Yaani mimi siwezi kuilaumu leo kwamba eti kwa radio fulani haikuwepo, radio fulani haikuwepo, radio fulani, kwa sababu hizo radio zenyewe zina activity kama hiyo ambayo hiyo radio nyingine wameifanya, sio? Kwa hiyo ni ngumu wao kuja kuchukua product ya mtu akaenda akaipromote kwenye media yao, kwa sababu tayari kutakuwa kuna conflict of business. Sio, umenielewa? Kwa hiyo ili kuondoa hiyo conflict, maana yake kila media ipromote kitu chake kwa nguvu yake ili iwafikie wadau wake ambao ingawa tunajua wasikilizaji ni wale wale, lakini ni ngumu leo wewe leo umeandaa show alafu radio nyingine imeandaa show alafu tangazo la radio ile lije lipigwe kwako, unategemea watu watakuja kwenye show yako? Kwa hiyo ni ngumu. Kwa hiyo mimi sijazilaumu indirect radio, ingawa radio ni nyingi, sijazilaumu. Ni lawama inakwenda kwa online media ambazo zimekuwa hazihangaiki kutafuta habari. Huku ndo kuna changamoto, lakini pia ni ngumu pia kutoa lawama direct kwa sababu leo tuchukulie kama nyinyi Minitalk, au sio? Mnajitafuta. Siwezi kusema mmejipata direct kwamba mtakuwa mna budget, mna portion, some stuff. Kwa hiyo kuwalaumu pia nyinyi ni ngumu kwa sababu mwisho wa siku inawezekana hamna kitengo ambacho hiki kina deal na entertainment, hiki kina deal na sports, hiki kina deal na current. Sasa ni ngumu kuwalaumu nyinyi kwa sababu inawezekana wewe ambaye unafanya entertainment sasa hivi ni wewe unatakiwa kwenda katika hizo issue za sports. Kwa hiyo inawezekana kama kuna kitu unakifanya kwingine, mimi nitakulaumu vipi ukiwa hujaenda kwenye Coconut?
lakini hapo hapo sawa, sisi online pengine sasa ndio sasa uhaba unakuja hapa. Kwa nini kwenye matukio mengine ya kiserikali zinatokea online nyingi?
Sasa katika swala la habari wanasema mtu mkubwa anatengeneza habari kubwa.
Sio kwa sababu ni pesa, kwa sababu hapo inaonekana sasa pesa, yani wanajua mtu akienda sehemu fulani watu kuna tipu.
Sasa
Ndio mfano mdogo kama jana kuna kosa lilitokea, kuna watu wameandika media sio zao, ushanifahamu, na mwenye media akalalamika pia kwa upande wake, umeona. Kwa kuna conflict ambazo zinatokezea, ushanifahamu, na hizo zinatokezea baadhi ya sehemu nyingine. Tunawekaje sawa hapa sasa? Je, ni kwa sababu ya miundo mipango kazi ama kwa sababu tu hakuna tipu au wanafikiria kwa ukienda sehemu fulani hakuna hela?
Nafikiri hoja ya hela, kwa sababu actually hata industry ya Zanzibar sasa hivi inaendeshwa zaidi, wenyewe wanasema kuna kitu kinaitwa cheap labor. Watu kutafuta wafanyakazi ambao pengine wanaweza kawa wanawalipa kwa bei rahisi zaidi. Sasa mahitaji ya kifedha yenyewe yamekuwa makubwa, matumizi ni mengi. Kuna media nyingine pengine wanakosa hata uwezo wa kuwalipa wafanyakazi wao. Kwa hiyo mfanyakazi akitoka, maana yake akienda kwenye kazi akipata chochote huko ndicho ambacho kwake yeye kinakuwa kinamsaidia. Sasa akiambiwa bwana kuna story iko Mbweni, alafu alipwi chochote na yeye nauli hana, wewe unafikiri anaweza akaja?
Sasa tunatengeneza, tunabomoa.
Nadhani sasa ni wakati wa kutengeneza, lakini misingi inatokea mbali sana. Yaani kama unaanzisha media basi make sure unakuwa una walau unawawezesha wafanyakazi wako ili iwe rahisi kwenye kujenga. Lakini kwa unaanzisha media alafu watangazaji hauwalipi, my friend, hapo itakuwa sasa anayebomoa si mtangazaji, anayebomoa ni yule mwenye media ambaye hatoi posho au halipi mishahara wafanyakazi wake.
Sijui umeelewa? Yaani mimi huwezi kunilaumu. Mimi kweli nataka kazi kwa sababu nina kipaji, nataka nionyeshe kipaji changu, au sio? Lakini niwezeshe, yani tengeneza mazingira rafiki, kwa kuna usafiri wa kunipeleka sehemu kwa ajili ya kuchukua taarifa, niwe napata posho ya kula and some stuff. Lakini sisi tunafanya, wenyewe wanasema utangazaji wa ridhaa wa kizamani ule. Yaani unafanya kwa sababu unapenda hiyo kitu, lakini sio kwamba unatengeneza pesa nyingi. Sasa ni kweli tunabomoa, na mimi ni mmoja kati ya watu ambao kama nisha kufanya kipindi na watangazaji wakati niko kwenye media nyingine, na nikasema wazi kwamba issue ya mwandishi kwenda kwenye press na ukalipwa, kwanza inakuwa direct inanunua uhuru wako wa habari. Unakuwa huna uwezo wa kuhoji vile ambavyo wewe unatakiwa kuhoji kwa sababu tayari umelipwa. Yaani mimi nikuite kwenye press, kama mimi ningekuwa nimekuita mimi hapa leo, maana yake mimi ningekuwa tayari nishatengeneza maswali yangu ambayo wewe unatakiwa uniulize. Lakini leo wewe sasa hivi unaniuliza chochote kwa sababu umekuja kwa nauli yako mwenyewe, si umeelewa? Kwa hiyo waandishi, kama unajiweza, yani una nafasi ya kwenda kutafuta habari bila kulipwa, nenda, kwa sababu utapata pia nafasi ya wewe kuhoji vitu vikubwa ambavyo unaviona.
Hot power. Hot power.
Kumfanyia Mshindo hivyo, kumfanyia HK hivi.
Kwamba Mshindo amealikwa na jina pale kaandika.
Mbona anasema unamdisrespect?
Hamna
Unashindwa kumheshimu HK.
swala la kualika watu. Swala la kualika watu niliachia kamati ambayo limealika, lakini niliona malalamiko ya bwana HK kwamba Chapa tunaongea mambo mengi, lakini kwa hili umenikosea kwa sababu hujanialika kwa faction. Ni jambo zuri kwa sababu mimi na HK ni marafiki, ni kama ndugu, tunaongea mambo mengi ikiwemo swala la ndondo, tushapanga plani nyingi sana. Sasa watu ambao walikuwa wanahusika katika kualika hawajaalika, lakini baada ya kuona ile taarifa nilimuomba radhi kwenye grupu, nafikiri mliona pale. Lakini baada ya hapo nimekuja kuangalia karatasi ambao watu wamefika, waandishi ambao wamefika, nilikuta Mshindo amefika. Ndo sasa HK atupe majibu, mtafute HK atupe majibu kwa nini habari yangu haikuruka.
Na Mshindo ilifika.
Na Mshindo ilifika kwenye makaratasi wameandika majina baada ya kufika ofisini.
Vyombo vya habari vilikuwa vingapi?
Vyombo vya habari vilikuwa takribani 7-8 vimefika.
7 8. Pointi nyingine inaonekana kwenye meza pale palikuwa pana mic tatu tu.
Sasa ndo muwaulize hao vyombo vya habari ambavyo vimefika. Mimi karatasi tayari nimeituma kule, mjaribu kuuliza mbona wao maiki zao hawakuweka. Lakini wengine nafikiri walikuwa watu wa magazeti, wengine nafikiri walishoot pale pembeni, lakini huyu Mshindo anayelalamika ndo nina tatizo naye, mbona kwenye jina kaandika pale
Sawa. Hapo hapo. Swali jingine la zungumzia. Wengine sasa pembeni wanasema kama hujatoa kitu hufanyiwi kitu. Unahisi inajenga?
kwamba kama hujatoa kitu vipi?
Mfano sasa watu wanalalamika vile, wanasema kwenye press hatuwezi kuja, ama ukitwita waandishi inaonekana kama watu hawezi kuja kama hakuna tip. Wewe unajua kuna swala la tip.
Najua ile swala la tipu wenyewe lipo. Unajua waandishi
Ni lazima kwa mwandishi hiyo.
sasa sisi ambao tupo, unajua kuna sehemu kibao sisi tunaweza tusialikwe kama Coconut, lakini kama habari tunaiona ina impact kwetu, tunaweza tukamtafuta. Kama kwa mfano Minitalk wamefika, tugeeni habari tuitoe, umefahamu eh? Tusiwe na utamaduni ule kila mtu aalikwe, watu wanahafilika, kuna mambo mengi katika kazi. Kwa hiyo kama habari umeiona inakufaa na unamjua mtu fulani ameenda kwenye hiyo habari, ni vyema ukamfata akupe hiyo habari uirushe. Sasa kwenye swala la maslahi hilo jengine,
Twende sasa kwenye Coco Sport. Mmefanya press. Press yenu mlialika watu?
press yetu kuna mtu alikuwa anahusika katika,
Alipointi watu ambao wanawataka.
alipointi watu kutokana na bajeti yake. Ile press imeitwa na TV3. TV3 wamepointi watu kutokana na bajeti yao.
Kwa mnatuaminisha huwezi kuita vyombo bila kuwa na budget.
Pengine
Nataka kusikia kwako sasa. Haiwezi.
utamaduni ambao tumeutengeneza, huwezi kuita vyombo sasa hivi bila kuwa na budget. Pengine uwe mtu aliona bajeti yake ni kubwa, bajeti yake ni ndogo, inatosha kwa vyombo fulani aliyoita. Lakini hawa watu wanaolalamika wote mbona wapo katika karatasi ile? Ni nani ambaye hayupo?
Na walipata tipu?
Ndugu zangu wa Bahari FM wapo, ndugu zangu wa Mshindo TV wapo, ndugu zangu wa Habari Leo wapo, ndugu zangu wa Zanzibar Cable TV wapo, na Mala aliuliza hadi swali, ndugu zangu wa Furaha FM wapo, watu wote wapo naona.
Sasa umefeli wapi?
Wapo. Sasa sijui yale malalamiko yako wapi. Mimi sikujua wakati naona zile message asubuhi, sikujua kama Mshindo alikuwepo, ndio maana nikaomba radhi, lakini baadaye kufika ofisini nikamwambia mbona hamkualika watu hawa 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 hawa, wewe muhusika? Akaniambia mbona Mshindo hawa na Posho wamechukua, sio kuja tu kwenye habari, na Posho kasaini huyo hapa, na mimi nimepiga picha nimetuma kwenye grupu, sijapata majibu. Kwa hiyo mumtafute HK mumuulize kuna Mshindo mbili Zanzibar. Pengine sisi tumejichanganya, lakini HK ndugu yangu nitamtafuta, nitamuuliza.
Tutamtafuta sisi kwa maswali ili apate kutuambia.